Ambia mwenzako leo sio mahubiri, mwambie leo tunajifunza, maana hii ni mambo tungejifunza tukiwa kwa Bible study, lakini mara mingi hatupatikani, na kwa hivyo nikaona ya leo nikaweze kuyafundisha. Nataka kufundisha about tithing and offering. Ati nini? About kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka yako. Kwa hivyo kama uko na kalamu unaweza kuandika, maana kuna wakati niliangalia na nikaomba, nikajiuliza ndani ya moyo wangu, mbona sometimes tunakaa hivyo kama hatujui? Lakini nikaona ya kwamba pengine wakati mwingine kama hujui ama kama hujafundishwa ni vigumu sana kufanya nini, kuweza kuelewa. Na sometimes mambo yale tunapuuza yawezekana ndio imefungulia baraka zetu ama imefanya maisha yetu ikae kama imetulia mahali pamoja. Na hii ni lesson nilikuwa nimeifundisha miaka mingi imeenda, lakini Mungu akanijalia siku moja nikiwa hapa kanisani nikiomba, nikakumbuka hiyo kitabu nilikuwa tumejifunza kama miaka 6-7 imeisha, mahali nilikuwa nimeweka notes, nilikuwa nimeshindwa ni wapi, lakini one day one time nikaona nikiwa nimelala hapa hapa hapa, nikaona nimeletewa kitabu nyekundu, na wakati nilienda nikachungulia, nikaangalia hiyo kitabu, nikapata mafundisho yetu mahali pale. So sioni kama tutaweza kumalizia, maana muda umekimbia, lakini leo nataka tujifunze about tithing and offering. Jambo la kwanza tutajifundisha ni kuhusu nini? Hebu nisomee hapo. Nani akana 1 2. Leo tumesema ni kujifunza, leo sio mahubiri, na kusitoke mtu. Naweza hakuna kutoka. Tunajifunza about our topic today is tithing and offering. One,
What is tithe?
tutakuja kujua tithe ni nini. Number 2,
What is offering?
Sadaka ni nini?
Number 3, what is the purpose of tithe and offering?
Sababu ya kutoa sadaka zetu na fungu letu la kumi ni nini?
Why should I tithe?
Kwa nini nitoe fungu la kumi?
Do I tithe only on income from my employment?
Ya kutoa kwangu tithe yangu ninaitoa tu kwa ile mapato ninapata, tumeenda ile mapato ninapata kutoka tu kwa ile mahali nimeajiriwa, employment. Endelea.
Where should I tithe?
Ninafaa kutoa tithe yangu wapi?
What happens if I don't tithe?
Ni nini huwa inafanyika kama sitoi fungu la kumi?
Is tithing all that is required?
Ninafaa kutoa kila kitu kimeambiwa.
What are the benefits of tithing?
Kuna faida ya kufanya hali ya kutoa fungu langu la kumi.
Isn't tithing an Old Testament law?
Hii mambo ya kutoa fungu la kumi ni ile agano ya kale, ni ile sheria ya agano la kale. Yote iza ni question, eh?
What is spiritual impact of tithing?
Hey, ni uzito gani unakuja wa kiroho wakati ninatoa fungu langu la kumi?
When should I start tithing?
Na ni wakati gani ninastahili kwanza kutoa fungu la kumi? Praise the name of the Lord. Andika tu, maana labda nikusoma nitasoma nikose kuelezea sana, kwa sababu nataka tu tujifunze ni kwa nini, na niseme ya kwamba kufanya hivyo inafanyika kwa hali ya kutoka kilindini cha moyo wa mtu. But ni kwa nini? What is a tithe? That is the first question. Nimesema hivi, a tithe is defined as a tenth part. The tithe, sasa itabidi sasa nifanye nini? So sorry. A tithe is a divided a tenth part. The tithe is a first fruit of your increase. Therefore, the tithe is not any tenth of income. It is first tenth of one's income. One's income.
Na ukisoma in the book of Leviticus 23:10. So nasema hivi, what is a tithe? Fungu la kumi ni nini? Na nimesema ni mgao wa kumi unatengwa, ni tunda la kwanza la mapato umepata. Kwa hiyo fungu la kumi sio kwa mara moja tu. Fungu la kumi ni yale mapato unaoyapata. Bwana asifiwe sana. So mara mingi tunajiuliza, mbona tunaambiwa tukaweze kutoa fungu la kumi, na fungu la kumi ni nini? So that is why nimeelezea kwamba fungu la kumi ni mgao wa kumi wa mapato unaoyapata. Kwa hivyo wakati umepata kile umepata, unatoa kumi la lile kitu, unaliweka kando, maana sio la nani? Tujibishane sasa. Nilisema sasa hii ni mafundisho kama ya asubuhi, maana tungekuwa tuifundishe, lakini tunaona inafanya nini? Kwa hivyo ni hali ya kuweka, kutenga kiwango fulani cha kumi cha ile mapato umepata, na pia mazao. Maana watu wengine kuna mazao wanatoa katika mashamba yao, ukihesabu unaona kumi ya mapato yako ni gani. Praise the name of the Lord. Kuna wengine ni wafungaji, sasa sijui kama tutafika hapo, na tunaweza kupata kuna wana wa Israeli wakati Mungu aliweza kuamurisha mambo ya aina hiyo, ilifika mahali wanaenda wanachagua, lakini wakati hesabu inafanywa ya kuku, ya ng'ombe, ya mbuzi na whatever, wanajaribu tu kuona ya kwamba hata kama imefikiwa ile imenona fungu la kumi, wanatafuta ile wathendeki Kiswahili ile ina ulemavu fulani, ndio wanachukua wanasema ndio ya kumi, ili waweze kumtolea nani? Kumtolea Mungu. Lakini Mungu akakasirika juu yao. Kwa hivyo jambo la kwanza lile tumejiuliza, what is a tithe? Tunaona ya kwamba fungu la kumi ni mgao unaotengwa ama ni tunda la kwanza lile umepata kwa mapato yako, unalitenga na unaliweka, kwa hivyo unalitoa. Tutakuja kuona baadaye. Sijui kama tunaweza kuona hiyo Leviticus chapter 23 mstari wa 10 inasema, sema na wana wa Israeli na uwaambie, mtakapoingia katika nchi nitakayowapa na kuvuna mazao ya nchi hiyo, leteni kwa kuhani mganda wa mavuno ya kwanza ya nafaka. Praise the name of the Lord. Ni wana wa Israeli wakati walikuwa katika njia ili wakaweze kuingia katika nchi ya ahadi. Musa mwenyewe Mungu akamwambia, waambie hao wana wa Israeli watakapoingia katika nchi niliyowaahidi itakuwa nchi yao, wakati watakapolima mazao yao ya kwanza waipeleke katika, wapeleke kwa nani? By the way, tunaona hapo Mama Kenya Jui. Yep. Si imeandikwa hapo juu. Ipelekwa kwa kuhani. Maana in the Old Testament tunaona hata wakati wana wa Israeli waliweza kuingia katika nchi ya ahadi, kuna jamii moja haikuweza kugawiwa shamba, walipewa tu makao mahali ya kukaa, lakini wengine wote wakagawiwa mashamba, nao walikuwa ni wana wa Mwangi. Ni familia gani haikuweza kugawiwa mashamba, lakini walipewa mahali pamoja? Walikuwa ni jamii gani kati ya zile jamii 12 za wana wa Israeli? Yuda, Joseph. Ni hapa ndio watu wananaswa. Ni wa gani? Yeah? Lawi, tumpigie makofi. Jamii ya Levi, ya Lawi, hao walitengwa na Mungu akawaambia wengine wote, mtakapokuwa mnavuna mazao yenu ya kwanza na fungu lenu la mazao yenu na mali yenu, mtakuwa mnawapelekea hao, maana hao walikuwa wamepatiwa jukumu la nini? Mama Kenya Jui, Levites, jukumu yao ilikuwa gani?
Mama Kariuki, jukumu yao walikuwa gani? Mama Chris? Eh? Eh? Juu ilikuwa wao walikuwa akina nani? Makuhani walitoka katika familia gani? Katika familia hiyo. Praise the name of the Lord. So tutakuja kuiona hiyo siku nyingine baadaye. So that means ni Mungu yeye mwenyewe aliweza kumwambia Musa wakafanya namna hiyo. Kwa hivyo jambo la kwanza ni ya kwamba tithe ni kitengo cha 10 cha mapato unayofanya nini, Janet? Unapata katika either salary, katika biashara ama mapato yoyote unayofanya nini? Unayapata. Praise the name of the Lord. Number 2, what is an offering? Maana sitaki tukawie sana. An offering, nimesema hivi, an offering is a financial gift of any amount as God prospered you over above your tithe. Ama sadaka ni ile mapato Mungu amekubariki nayo juu ya fungu la kumi. Baada ya kutoa fungu la kumi unabaki na nini, Mwangi? Ukitoa 10% in the whole amount you have, unabaki na nini? 90%. Asilimia, hiyo ndio Kiswahili. Asilimia 90 hiyo ni yako ufanye chochote unayotaka kufanya nayo. Praise the name of the Lord. Katika hiyo mapato yako umebaki nayo, hiyo hapo ndio unatoa sadaka yako according kwa vile moyo wako mwenyewe utaweza kukuhimiza ufanye. Hello?
Hello.
Maana kile unatoa peke yake kama fungu la kumi, it is only 10%. Hii 10%, Mama Gatumbi, ukiwa na shilingi 100, fungu la kumi kwa 100 ni pesa ngapi? Yeah? Shilingi 10. Unabaki na ngapi? Na 90 bob. Na hiyo ndio sasa imekuwa ugumu wa watu wa Mungu kufanya nini? Kutoa. Including you and who? You and I. Kila mmoja wetu labda tunaona ni ugumu, lakini ukikaa chini kama ukifanya hesabu unapata hesabu yako ni rahisi sana, maana Mungu hadai. Although mtauliza kama Mungu anakula, nitakuelezea. You see, kwa hivyo ni vyema kujua ya kwamba unajua kile kimefanya watu wengi labda unajua na one, kutoa kwako sio kusema ya kwamba kuna kupeleka heaven. Is a two different things. Maana kuna mtu anatoa mali, anatoa, ni mwaminifu kwa kutoa, lakini hajapeana maisha yake kwa nani? Kwa Mungu. Na of course kwa sababu kutoa kwake kunaonekana, kutoa kwako, kutoa kwa mali yako, kutoa fungu lako la kumi, kutoa sadaka yako kamili, kufanya vile vyovyote vinahitajika, hata kuleta mbegu ya shukurani na mambo mengine kama hao kwa nyumba ya Mungu. Hiyo ukisoma katika Biblia ni ukuta, unaweka ukuta wa kuzuilia financial yako katika maisha yako. But kukutana na Mungu sio juu ya kutoa, it is about salvation. Hiyo tuweke namna hiyo, maana tunaweza kuiongea kesho upate sasa hii chodo inajaa namna hii, lakini wenye kuleta sasa wameingia kwa dhambi ili wakaweze kuleta. True or false? Sasa watu waanze ukora wa kuiba na kufanya, wengine hii mambo hiyo machafu machafu, lakini haitakuja kukufanya ya kwamba Mungu asikuhukumu. Be faithful for what you have. Kuwa mwaminifu kwa kile uko nacho. Praise the name of the Lord. Na ni kitu mimi nilijifunza. Hata ukiona nikipeana yangu hapa, nikienda nipate 1,000, Natenga hiyo 100, hata tulale njaa ama nini, siwezi nikatoa hata uniume. Hiyo nimeiweka, naweza kupata nimeiweka kwa wiki 2 ama wiki 3, napata 100, napata kitu kingine, ninaweka mahali pale. So wakati tatimia, so ninakuja ninaleta ili niwe mwaminifu kwa nani? Na niwe kielelezo kwa nani? Kwenyu. Maana wengine wanasema watu wafanye nini, watoe, lakini hao wafanye nini? Hawatoi. Na hii ni amri kutoka kwa Mungu kwa kila nani? Kwa kila mtu. So kwa hivyo offering, wakati tunatoa sadaka zetu, tunatoa ndio tunafaa hata kutoa mingi. Wacha niseme hivyo. Hiyo sadaka ndio mtu anafaa kutoa ikiwa mingi, maana 90%, kama Mungu, kama umetoa shilingi 10, shilingi 10 ukabaki na 90. Kwa hivyo hata ukitoa sadaka shilingi 20 bado uko mbele. Umebaki na ngapi ukitoa sadaka shilingi 20? Yeah? 70. Na Mungu akiona uaminifu wako, hiyo shilingi 100 alikuwa amekupatia, kesho yake ataongeza ingine iwe ni 200. Kesho hiyo ingine afanye namna gani? Sometimes sisi wenyewe ndio tumefanya tukae maisha la kiholela holela, labda tunakaa kwa sababu ya kukosa kuwa waaminifu. Wewe kitu turerana. Najua naweza kuwa napigisha watu vita hapa, tunasubuana kama hiyo. Tulisema ya kwamba Sunday kila mtu atoe 200 200, tuone ya kwamba tumesaidia wale walikuwa na msiba pale, na kwa sababu mimi ndiye niliwaambia tufanye namna hiyo, wale wachache walitoa. Nilisema ya kwamba wacha nirudi kwa mfuko, nijazilie, nipeane, niondoe aibu ya kani, ili siku ya leo muweze kuleta nirudishe mahali nilitoa. Kwa hivyo kama unajua ya kwamba unafaa kutoa shilingi 200, make sure umepatia nani? Wapi treasurer na secretary wakilisi dodole. Make sure watu wamekufanya nini? Nilibeba, naona sasa ninabeba nini? Kuondoa nini? Aibu. Praise the name of the Lord. Maana nilipigwa nikaambiwa sasa mazishi imefanyika ni ya Friday. Bla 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 bla. Na kwa sababu nilikuwa nimeahidi, nyinyi mmejipanga namna gani? Tumejipanga na tunangoja sasa na nyinyi mtusaidie vile uliniambia ili tupeane yote ikiwa pamoja, alafu akasafiri wakaenda mazishi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama unajua ya kwamba unafaa kupea, tulisema kila mmoja wetu apeane 200, na wale wako kwa WhatsApp wanajua ni akina nani wametoa, maana sio siri. Correct. Kama we uko na WhatsApp na tuko na WhatsApp yetu ya kanisa, na we uko na hiyo simu ya WhatsApp, kama hujawekwa tufanye nini ili kila kitu kifanya tufanye nini? Kwa hivyo ni ya kwamba ni vyema kuwa waaminifu, na nimesema hivyo. What is the purpose of the tithe and offering? Number 3 ni swali tunaulizana. What is what? The purpose of tithe and offering. Sababu gani kutoa sadaka na fungu la kumi? Kwa nini jana? Kwa nini tutoe? Tonurutaga. Kwa nini unatoa? Mwangi, kwa nini unatoa? Kwa nini? Is a command.
To commit my work, ili kazi ikaweze kubarikiwa.
Okay, nimesema hivi. The purpose of tithe and offering is to support the ministry and ongoing work of your church. Kwa hivyo wakati unatoa fungu lako la kumi na sadaka yako, sababu kubwa sana ya kutoa, hali ya kutoa zile vitu ni kufanya huduma na kazi inayoendelea ya kanisa iweze kuendelea vizuri. Hello? That is why nimesema hivyo, nimesema what is the purpose? Kiini ama sababu ya kutoa ni nini? The purpose of tithe and offering is to support the ministry. Kwa hivyo wakati unatoa fungu lako la kumi, Na unatoa sadaka yako, unaweza kuinua ama kusupport kazi ya huduma hii ya CFTC. Ambia mwenzako ukitoa, siambie mwenzako ukitoa, unatoa ili uinue hii huduma na ile kazi inaendelea. Mwambie na kazi moja, mchungaji atoe kitabu vizuri. Au mutirenda kuuga tondu hapo hamtaki kusema. Wakilisi, hapo hutaki kusema. Ama unataka tu jana huku nyuma. Praise the name of the Lord. So, hiyo ni mimi nimeongezea hapo, lakini vile nimesema ya kwamba ni hali ya kuweza kusupport huduma na ile kazi inaendelea. Praise the name of the Lord. Waleo kama tungekuwa tumetoa vizuri, although nilisema hapa pesa ya sadaka na tithe sio ile kazi sana sana tunaifanyisha, iko na kazi yake mwenyewe. Kama saa hii tuko na ile drum set yetu pale, tuko na drum set ile yetu pale, si imeraruka mahali, si imeraruka mahali. So tuko na pulpit kama hii imesumbua Mama Chris akili kabisa, na si hujui utaizungumzia lini Mama Chris, imemsumbua kabisa. Maana sasa hii iko na, tuko na miaka ngapi na hii? Si iko na zaidi ya miaka 10. Niko maima. Maana I think hii ni pesa nilikuwa nimebarikiwa na mtu, lakini wakati nilikuwa nimekaa hivyo nikasema hata sitasema nyumbani miaka hiyo 2012 nilikuwa nimebarikiwa na mtu na hii pesa, lakini nikaona tulikuwa na kibao kingine, kimeza kingine tulikuwa tunahubiria. Si kusema kitu, nilitoka hapa nikaenda Mwiki, nikaenda nikauliza, nikauziwa hii pulpit, nikaenda nikatafuta gari nikakodisha, na I think tulikuwa kanisa pale, nikakuja tukaiweka mahali pale nikaipeana. Kwa hivyo Mama Chris akisema nimezeeka, yenyewe imefanya nini? Imezeeka. Kwa hivyo kama tungekuwa tunatoa, kama tungekuwa waaminifu wa kutoa, tupate ya kwamba kila Jumapili tumeleta sadaka zetu na sadaka na saka zetu, ya kwamba tunaona tuna kiasi mzuri vile Mungu ametubariki. Naona kama tutasumbuana tukienda kuambia watu tuchange pesa tununue kitu kama hii. Tayari mmeshughulikia mchungaji pale na kazi ya kanisa inayohitajika kufanyika, ile pesa iko hapo inafanya nini? Na sisi si wachache, tukiamua tunafanya. Praise the name of the Lord. Hello? Tuwekane hiyo huo. Tukiamua tunaweza kufanya, tukiamua tunaweza kufanya. Kwa hivyo the purpose of offering, tithe and offering in the church is to support ministry and ongoing work of the church. Hiyo ingine, swali hiyo ingine ni gani? Nimesema sitaki tukawie sana, sitaki kuiongea sana. Why? Why should I tithe? Nani amewahi kujiuliza hivyo? Si ni sisi karibu wote. Why? Kwa nini nifanye nini? Yeah, kwa nini nitoe fungu la 10? One, it is a spiritual command from God. Ni amri ya kiroho kutoka wapi Kamau? Ama ni kwa pastor? Point number one, it is a spiritual command from God. It's a command from God. In the which book? Mama Kinyanjui? Wati alicommand ni kitabu gani? Yeah? 3:10. Malachi chapter 3:10. Number 2, that is one, to walk in obedience to God's word. Why should I tithe? Number one, it is spiritual command from God. Again, to walk with the obedience to God's word. Ni hali ya kutembea katika njia ya kutii neno la Mungu. Kwa hiyo wakati unajiuliza kwa nini nitoe fungu langu la 10, jambo lingine ni ya kwamba ni kuonyeshana utiifu, hali ya kulitii neno la Mungu. Kwa hiyo wakati utoi, Joseph uniangalie, wakati utoi hauobey Hauobey the word of God. Lakini tunapiga ndarama tukienda Sayuni. Lakini Sayuni inaendwa na akina nani? Watu wasiotii neno la Mungu. Praise the name of the Lord. To support the work and vision of the church. Wakati ninatoa, nijue ninatoa ili niweze kusupport kazi na maono ya kanisa. Praise the name of the Lord. Si tuko na calendar of age. Viongozi tulikaa hapa chini tukaweza kutengeneza, ndio ile iko pale. Si kuna mambo tulipanga? Si kuna mambo tumepanga? Kwa hivyo kama tumepanga hiyo mambo, kutoa kwetu ni kwa hali ya kuweza kusupport the vision we have for 2026. Tuna mikutano ya nje open air, tuko na mikutano ya crusade, tuko na nini ingine tuko naye mwaka huu Kamau? Tuko na revival, jambo lingine tuko nalo, tuna mikesha mahali hapa. Kwa hivyo wakati tunatoa na tuna vision ya kununua kiwanja cha kujenga kanisa, that is one of the vision. Tuna vision ya kununua gari ya huduma, tuna vision ya kununua, by the way, ni mwezi gani? Ni mwezi wa 7. Tuko na mchango wa kununua nini? Viti na vitu vingine kwa ajili ya zile tenti tuko nazo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo that is why wakati unajiuliza why should I tithe, jua ya kwamba ni hali ya kuweza kusupport ile maono tuko nayo ya kanisa. Ama namna gani Ndirangu? Tuko na maono. Hiyo ndio jambo moja inafanya. Jambo lingine linafanya tutoe sadaka zetu, it is God's way of ensuring I have no. It is God's way, ni njia ya Mungu of ensuring have a blessed life including him in my finance. Ni njia ya Mungu niko na maisha imebarikiwa. Nijue ya kwamba ninafanya hivyo kwa njia ya Mungu niwe na maisha tayari yamebarikiwa na kuweza kumhusisha Mungu katika mapato yangu. Njia ingine inafanya mimi, wacha nijitumie mimi mwenyewe nitoe. Njia moja hiyo inafanya nitoe, na kwa mara mingi labda sijiulizi, ni kumuhusisha Mungu katika hali ya mapato yangu. Praise the name of the Lord. Ukitaka Mungu ahusike katika mapato yako na kuondolee mambo yote, inaweza kuwa kisungumkuti wakati umepata shilingi yako, wakati mapato yako imefika kwa mikono, sijui mambo, sijui ni magonjwa, sijui simu nyumbani kumefanyika jambo fulani, ama hakuna watu wa aina hiyo. Shilingi ikifika kwa mkono wako namna hiyo, shetani anajua ya kwamba pesa imeingia. Sijui mama yako anataka kung'olewa meno na niko hospitali ni 1000. Ukikaakaa ndugu yako anakupigia, sijakaa vizuri, mtoto amepatwa na joto, tuko hospitali, ninahitajika 2000. Hello? Ukikaakaa unasikia mama amekupigia nyumbani anakuambia hapana, mambo imechacha, sijui kumefanyika namna gani. Ukienda kuangalia kwa kibeti chako hamna kitu, maana hakuna mahali umehusisha Mungu katika mapato yako. Praise the name of the Lord. Nituraigua hii. Kuna kitu tunashika hapo. So kwa hivyo tunajiuliza, why should I tithe? Ukifanya hivyo, jua njia moja unafanya ni kuhusisha Mungu kukubariki katika maisha yako na pia kubariki mapato yako. Tunahusisha Mungu. So jambo mara mingi, kitu kingine tunajiuliza ni ya kwamba how much should I tithe? Ni kiwango gani ninaweza kufanya nini? Na nimeandika Biblia, tithe is 10%. For an example, ukiwa na 1000, 10% ya 1000 ni pesa ngapi? Kamau?
Yeah? Ni 100. It's only 100 bob. Unabaki na ngapi? Lakini mara mingi tunasema ya kwamba mahitaji yangu ni mingi, na hata Mungu anafanya nini? Akisema ya kwamba, akipeana the command ya kusema ya kwamba tukaweze kutoa fungu letu la kumi kamili. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Nijaribuni katika hili, asema Bwana mwenye nguvu zote, nanyi muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka nyingi mpaka mkose nafasi ya kutosha au la. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nafikiri Mungu akijisema hivyo hakuwa anajua tuna mahitaji na mambo itakuwa inatokea. Mama Kenyasi alikuwa anajua, lakini alifanya hivyo ili akaweze kuona uaminifu wangu. Akiona uaminifu wangu, naye awe mwaminifu wa kutimiza neno lake. Maana anasema ya kwamba ataondoa, leteni jaribuni katika, asema Bwana wa majeshi, muone kama nisitafungua madirisha. That means sometimes sisi ndio tumeweka kifunguo cha kufungia baraka zetu. Lakini tunasema ya kwamba hapana, mimi hata huko, hata ukitoka hapa uende kwingine, kama kufuli uliweka, kwani nani yako na kifunguo? Mama Ima, ulifunga gate na ukafunga nyumba, nani yako na kifunguo? Nani ataenda kufungua? Jana anaweza kwenda hapo aseme atafungua? Not yet. Kwa hivyo kifunguo Jose cha kufunga baraka zako ama kufungua baraka zako, nani yako nayo? Ni wewe mwenyewe. Praise the name of the Lord. Sometimes unaweza kupata ya kwamba, na sijawahi, I think sijawahi kuongea mambo ya pesa sana sana, si ndio? Lakini wacheni leo niongee inito, maana yawezekana ya kwamba siongei na mnapata watu wengine na mahali kwingine watu wanainuliwa na wanabarikiwa, lakini sisi kazi yetu kubwa ni kurukaruka na kuenda mbinguni, lakini maisha ya hapa tunaishi maisha fogodhari, kwa sababu tulichukua kifunguo na kwanza hatukununua ya China, tumenunua ya Japan. Umechukua kifunguo kufuli ya Japan. Kwa hivyo ukiweka kifunguo pale umefunga, na pengine uliweka ukafunga na ukatupa kifunguo chako kwa choo, nani atakiendea? To make the matter worse, wakati uliweka choo ukaflash ikakuja mpaka sewage. So njia za kukiendea huko ni njia ngumu sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sometimes that is why Biblia inasema ya kwamba leteni muone kana kwamba sitawafungulia midirisha za mbinguni. Kwa hivyo ya kwamba wakati tumekosa kutimiza, maana tumeona ya kwamba sometimes lazima tujue ya kwamba ni kutimiza, it is a spiritual command to God to walk in obedience to word of God, kutembea katika njia ya kulitii neno la Mungu. Kwa hivyo tukilitii neno la Mungu linafanya milango yetu na dirisha zetu zifanye nini? Sifunguke. Sitaki kukawia hapo sana. Number 6, do I tithe only on income from my employment? Yeah? Ile ninafaa kutoa wale wameajiriwa. Kuna watu wangapi hapa wameajiriwa? Ni watu wangapi wameajiriwa hapa mwisho wa mwezi? Aha, huyo we na wewe na Mwangi na huyo he. Na ndio nani si ndio nani si kila hata Nancy. So hao tutumie hao. Tuseme ya kwamba do I tithe only on income from employment? Nimesema hivi, no, you are to tithe and all income that come to you, that is salary or interest ya mahali umeenda umepata interest fulani, income, inheritance, profit in the business. Kwa hivyo na dividend. Sasa kuna njia nyingi. Kama nimeajiriwa, yes, Mwisho wa mwezi ndio nachukua mshahara yangu, hiyo ndio income nimefanya nini Kamau? Nimepata. Kwa hivyo, kwa hiyo income, before you do anything else, consider what? Mwangi? First of all, ujue ya kwamba kuna vitu, kuna mali isiyo yako. Tutafika hapo. So tunaona ya kwamba sometimes nimeajiriwa mahali, na kama umeajiriwa mahali, kuna mahali tena umeweka kabiashara kengine. Kuna mahali labda ninatoa tupesa twangu twa kikundi, na mwisho wa mwaka kuna dividend tunakuja kufanya nini? Kupewa. So wakati Biblia imeongea mambo ya fungu la kumi, fungu la kumi it is according chochote kile mtakutana na mtu, Mama Gatube akwambie hii 2,000 enda ukanunue chakula, hii 2,000 nimekubariki nayo, hata kana kwamba shida iko mingi namna gani, na unasema na ile hitaji nilikuwa naye ilikuwa ya 5,000, lakini Mungu amenitumia mtu hapa amenipatia elfu ngapi? Kwa hiyo 2,000 umepata automatically ujue 200 sio yako. Na ukifanya hivyo kuonyeshana ya kwamba hata kama mambo imekusukuma na hii 2,000 haitoshi, kwanza umeonyeshana uaminifu kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Because it's only faithfulness. Mungu anataka tu tuwajibike ama tuaminike ili aweze kufungua milango. Hello? Ili aweze kufanya nini? Kufungua milango. So that is why do I tithe only income from my employment? Nimesema no. You are to tithe and all income that is come to you. Chochote kinakuja kwako, kuwa mwaminifu. Na usione ni dogo, Mama Kinyanjui. Kama ni shilingi 100, tafuta mahali weka hiyo 10. Hata ukiona hiyo 10 si Jumapili, sio vyema kukuja, weka mahali. Ikifika mwisho wa mwezi utapata imefika 50 ama imefika 100. We unganisha we kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na mtu hata nimewahi kupatia certificate hapa ya kuwa mwaminifu kwa hali ya kutoa fungu lake la 10 ni Baba Kenyash. Kweli au urongo? Ilifika mahali mpaka sasa nikaona huyu mtu wacha nimpatie certificate ya kumrecognize. Na nafikiri hata Mama Kinyanjui hata shida ikuja namna gani hangeweza kufungua hiyo bahasha yake. Na hata siku ya mwisho wakati alienda hakurudi huku, bahasha yake alikuwa ameiweka na ililetwa. Praise the name of the Lord. Alikuwa ameiweka ili Jumapili ijao aweze kufanya nini? Na hiyo ni kitu kimoja nimesimamisha mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, angalia uaminifu wa huyu ndugu yetu, umtetee. Praise the name of the Lord. Mungu afanye nini? Amtetee yeye mwenyewe, maana ameokoka, amepeana maisha yake kwa Yesu na amekuwa mwaminifu. Na hata wa leo kuna pengo fulani ninaona lipo. Hata kama sifuati huyu na kama sifuati huyu na Mama Chris kuwauliza mmetoa sadaka ya pesa ngapi na mmetoa tithe ya pesa ngapi, wakati tunatoa najua bado tũrĩithagia andũ, tũtirĩithagia ng'ondu, nĩ ciathirire. Sisi ni ama ni, mimi ni nani Mama Mary, Mama Kalisi? Who I am? Mchungaji wa kuchunga nini? Kondoo gani? Eh? Sasa nachunga watu, nyinyi sio kondoo, ninachunga watu, na wale watu ninachunga, ninajua kila mmoja wenu in and out. Praise the name of the Lord. Nje na ndani. Na sometimes wakati utahitaji msaada fulani na uone msaada wako hautiliwi maanani sana, ni kuonyeshana hata wewe, niseme initoke, niseme initoke, ni kuonyeshana na hata wewe kama hauna mzigo wa wengine, unatarajiaje wakati mwingine uwe na wakati wa kuwataka watu wengine Mungu awatie mzigo?
Na hatubebi mizigo ya watu wengine kwa sababu tuko na uwezo, ni kujinyima ili tuweze kufanya nini? Kufanya hivyo. Mkubwa, kweli au urongo? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutazama na tuangalie, tujue ya kwamba hatufanyi mambo mengine kwa sababu tunafanya nini? So number 7 nikauliza, where should I tithe? Where should I? Ninafaa kupeleka fungu langu wapi? Nimeandika hivi, to the storehouse. The storehouse in Israel was the temple and the city of Levites. Katika wana wa Israeli mahali walikuwa wanapeleka sadaka zao na kupeleka fungu lao la kumi ni katika nyumba, the storehouse. Ilikuwa imejengwa na imewekwa na cities na zile matown zilikuwa katika area ya Alawi. Maana kazi ya Walawi ilikuwa ni kuchunga na kuangalia kazi ya Mungu. Hao ndio walikuwa wameaminiwa pamoja na makuhani. But today it will be the place where one receives spiritual food. Lakini siku ya leo ni mahali wewe mwenyewe unaenda na unapatiwa chakula cha kiroho na kusaidiwa and helps. That is the church where they your member and attendees. Kwa hivyo ni mahali wewe umefanya ni kanisa lako, mahali unahudhuria, mahali pia the church where you are, mahali wewe ni member na unahudhuria. That is why tumesoma hapo Malaki chapter 3 verse 10 ya kwamba tulete. Kwa hivyo mahali tunahitaji kuleta, unajua sometimes unapata watu wanasema ya kwamba mimi fungu langu la kumi nilisema nitaenda kusaidia viwete kwa barabara. Ukifanya hivyo, hiyo sio fungu la kumi, na moyo wako usidanganywe na mtu ni fungu la kumi unafanya nini? Hata kama umeenda ukafanya hivyo, ni kuna fungu la kumi linapelekwa katika nyumba ya Mungu, na kuna hali ya kujipeana kutoa mali zako ili ukawasaidie na watu wengine. Na wakati tutakuja kusoma about vipawa vya Roho Mtakatifu, kuna kipawa kimoja, kuna vipawa vingine, kuna watu Mungu amepatia huo mzigo wa kuweza kusaidia maskini, wa kuweza kusaidia wasiojiweza. Ni kipawa. Praise the name of the Lord. Lakini fungu lako la kumi lipeleke mahali wewe ni memba wa kanisa na mahali unahudhuria, maana hapo ndipo pia hao watu watasimama na wewe wakati wa msaada waweze kukupatia msaada. Praise the name of the Lord. Sitaki kukawia sana. Ukisoma in the Deuteronomy chapter 12 verse 11, Deuteronomy Mwangi 12:11, Deuteronomy 12:11, mstari huo moja tu. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Tumefika eh? Kumbukumbu la Torati 12:11 inasema, kisha kuhusu mahali Bwana Mungu wenu atakapopachagua kuwa mahali pa makao ya jina lake, hapo ndipo inapowapasa kuleta kila kitu kidogo, kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu, zaka zenu na changizo, pamoja na vitu vyote vyenye thamani ambayo mumeweka nadhiri kumtolea Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akaamurisha akasema, kisha kuhusu mahali Bwana Mungu wenu atakapopachagua kuwa mahali pa makao ya jina lake, hapo ndipo inapowapasa kuleta kila kitu ninachowaamuru. Praise the name of the Lord. That is sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu, Zaka zenu na changizo pamoja na vitu vyote vyenye thamani ambao mmeweka kadiri, mmeweka nadhiri mtolee Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi ni wapi tunafaa kupeleka? Tunafaa kupeleka wapi fungu la kumi na sadaka zetu? Mbegu hizo mnasema mbegu. Hiyo ingine tuliambiwa inaitwa nini? Tunatoa mbegu, hiyo ingine watu wanaambiwa watoe ni nini? Thanksgiving, whatever, kitu ingine, Mama Gatumbe. Kila kitu tunahitaji kutoa kwa ajili ya Mungu. Hapa ndio tumeamua, ndio tumeteua, tunakusanyika kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo hapo nilikuwa nataka tukaweze kupiga muhuri tuone ya kwamba Mungu alikuwa amewaamulisha. Namba 8, what happened if you don't tithe? Kunafanyika nini? God call you a robber and you are disobedient, and disobedient causes you to live under the curse. God call you robber and you are disobedient causes you live under a curse. Hebu weka Malachi 3:8-9. Kwa hivyo wakati, kwa nini, ni nini inafanyika? Tunaona ya kwamba Mungu anasema sisi ni wakora na watu disobedient, watu hawatii, na inatufanya tukae chini ya laana. Praise the name of the Lord. Je, mwanadamu, umeanza mstari gani? Mstari wa 8 inasema, je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Hata hivyo mnaniibia mimi, lakini mnauliza tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia saka na dhabihu. Mko chini ya laana nyinyi taifa lote, kwa sababu mnaniibia mimi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ikifika mahali pale watu wanaona kanisa limejaa nini? Yeah? Yeah? Kanisa Mungu anatazama, anaangalia, akaona watu wanainua mikono wananiabudu, lakini akitazama anaona kanisa limejaa wakora tupu, mpaka mchungaji wao labda na hata yeye ni mko, maana hata yeye hatimizi nini. I don't know, hii kitu ilinisumbua na ni siku mingi nishataka kuiongea lakini nilikataa. Lakini juzi ilinipata sasa, nimewambia niliota nikiwa nimekaa hapa nikaona ile kitabu nilikuwa nimeandika hiyo miaka yote imepita. Wakati nienda nikapata ya kwamba ile mafundisho iko pale na nikunisukuma inafanya nini? Inanisukuma. Kwa hivyo ni juu yako, ni juu yangu. Maana sasa tunaona ya kwamba ni nini inafanyika wakati nimekosa kufanya hivyo ama kutoa. Naona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba sisi ni wako na watu hawatii. Praise the name of the Lord. Na tunaingia katika laana. Kwa hivyo pengine tunaweka biashara zetu, tunafanya mambo yetu na iendelei, maana tuko chini ya nini? Ya laana. We are under the curse. Ukianza kitu kama haifaulu, because you are under the, ama mtu amelaaniwa, kuna mama hali anaendaga? Hakuna. Hata kama mzazi ameropokwa akakwambia enda kabisa, na hakuna wakati utajisaidia, na hiyo nimekulaani. Wakalisi musiaje kwa tie naenda kuruma kerumige kumbe na hakuna wakati utafanya nini? In fact, unapata huyo mtu anahangaika tiu kaburini unless agudue, akibia, aende kwa mzazi amwambie nimekuja kuomba msamaha na nimekuja na hii sadaka unisamehe. Praise the name of the Lord. Mzazi anapa musiajaga twira mataha, alafu anaugokwo ndio Githweri, alafu anafanya nini? Jimo anaugokwo. Akishaugokwa we unaishi maisha ya mtu amebariki, lakini wakati ulikuwa under the curse hakuna kitu chochote. Na hiyo ndio maisha iko na watu wengi hata makanisani. Napata mtu anakuambia yeye, unamwambia hapa tukiomba ninaona ya kwamba kuna mambo nyumbani kwenu haiendi vizuri.
Kwa hivyo hata ukileta sadaka zako hapa, hata tununue ndoo ya mafuta tukumwagilie, rudi nyumbani, enda ukae chini na mzazi, omba msamaha. Kamuciari ũ? Mũciari nũ? Mũciari nũ? Nĩ Ngai ya mũndũ yake ya kerĩ. That is why Biblia inasema ya kwamba rĩathani rĩa kaigana, tĩa, mheshimu baba na mama yako, ili siku zako za kuishi hapa duniani siwe mingi. Praise the name of the Lord. Kwanza nani ameshika maisha yetu kwanza? Mungu ndiye ameshika maisha yetu. Haya, nani anaweza kufanya uishi maisha mingi hapa duniani? Ni mzazi. Ngai akuhete muoyo. Lakini kama unataka kuishi maisha mingi hapa duniani, mheshimu baba na mama. Lakini unaenda wewe unatusi mzazi wako, unafanyia mzazi wako vile unataka, hata ukisikia analala njaa, wewe unaenda, ukienda Kamwerezo, ukienda kule kwingine, unataka kujionyesha kwa marafiki vile wewe uko mbele, ukitolea marafiki pesa mingi. Na nyokwa na thoguo, mama yako na baba yako, kama na yule ako na baba na mama afurahie sana. Mimi niko na mama na mama yangu ako mahali pale, pengine analala amejishika wapi? Alinipigia akaniambia sina kitu ya kukula, lakini udhoni ya wenyewe ninapata 10,000 ya kutoa, lakini mama yangu enyitete wa. Just imagine mama yangu tulikuwa watu 10, hata kama wengine walienda wakatuacha, na aliweza kutulea sisi wote tukiwa 10. Kweli au urongo? My mom, by the way, alikuwa anaenda unamuona amejifunga leso hapa tukiwa kwa shamba. Tukifika nyumbani chakula akiona ni kidogo anamwambia gawaneni. Ndio kana mwalimu kaogo. Gawaneni, unamuuliza na wewe unakula nini? Anakwambia mimi niko sawa. Tondu hiyo hete ki? Amejifunga kabisa. Na unaona hajakula, lakini nyinyi anawaambia thikũ ici no mambaga kũrĩa, thikũ ici ni ũru. Wa siku hizi anakula kwanza, ana haja na nini? Na tulile, mama yetu alitulea. But leo unaweza kupata sisi 10 ama watano wale tuko mahali pale, hatuwezi kumshibisha. Wakati atapelekwa hospitali, utalisikia ile ripoti imetoka ni ya kwamba huyu hata sio ugonjwa. Niki kia muraga? Niki kia muraga? Ona wewe koragwo nio. Kwani akienda ameenda akisema namna gani? Ametembea kwa kaburi akisema oi, ni njaa tu imeniua na kama utu ako Nairobi wanakula wanalala mitura ikiwa imesimama wakariukia leo Nairobi wanafanya nini?
Na ndĩna ciana na
Hiyo 500 uko naye, tumia mzazi 100, halo, mtumie huyo mzazi 100, mwambie kwa sababu naendelea na kulea mahali hapa, hiyo 100 mama yangu, nunua maziwa leo na ununue kaunga nusu leo, kesho yake ni ya Mungu. Praise the name of the Lord. Akiona hivyo, jigua madhe anjĩra, najua hata na sorry to say, sometimes nasikiaga madhe akiniambia, era nyina wa imaterere, nimefurahia sana. Amefanya vile mimi sijui. Sasa nashindwa namuuliza ni nini? Najua madhe anjĩra icio nĩ citũ na waima. Anakatia wapi? Hapo. Na mimi naye nakata njia ingine. Mimi naye niko kwa mokoro pande ingine. Kiweka namuuliza madhe, uko wapi? Ndio, kwa simu yako imeingia kitu. Hebu angalia hiyo simu, kama hauna kaunga uende ufanye nini? Sasa yeye akitaka kubarikiwa na mama yangu na mimi nabarikiwa na mama yake na simwambii. Rĩu mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda gwĩka atĩa? Ecaririe kĩrathimo na njĩra yao. So akibarikiwa pande hii na mimi nabarikiwa pande ingine, baraka zile zikikutana, maisha yetu jamani inaendelea. Hello? Yeah, by the way, simwambiangi maana sasa kuna mambo ya kusira tukidiscuss ati nimefanya napigia mokoro ni kuongea tu anasikia hey, madhe uko na anacheka, tunacheka na madhe pale. Kama nilikuwa na bunch kwa nini kwa simu yangu namtumia hiyo 500, nikipata dhao namtumia. Na hata siku moja tukaenda na mtu mwingine ameenda kuomba baraka mahali pale, tukaenda, mimi nikajitokeza nikawapata wakiendelea.
Tukiwa mahali pale, wakati maadhe alienda sasa kuombea wale walikuwa wamekuja kubarikiwa pale, mimi nikajua amepoteza kasimu. Nikachukua kasimu nikanunua, nikapata akina Ima wakiendelea. Nikaenda nikaambia maadhe, hata mimi nimekuja kuomba baraka na nimekuletea kasimu. Maadhe wakati nimpatia kasimu akiwa amekaa pale, aliamuka akasema lazima ikira laini. Nikamwambia ama hata imechajiwa. Wakati wenye ibada walikuja kuwekelewa mikono, ile tumefanya na mama Ima, maadhe akienda kuomba alianza kusema ya maombi ilitoka pa, Mungu kumbuke baba Ima na watoto wake na mama Ima wamesimama nami. Na makani ndakuire kirathimo. Ngucia irio. Halo? Maana mzazi si wa siku moja. Mzazi si wa kuangaliwa Mwangi siku moja. Maana kuna siku hatakuwa hapo. Kuna siku hatakuwa wapi? Hatakuwa hapo. Lakini miaka hiyo mzazi, baba yako ako pale, hata kama upati sana, wewe ukipata 50, ukipata 100, ukipata 200, patia, aonyesha hawa utafuta baraka kwa guka yao. Praise the name of the Lord. Kaa kidogo. Angalia guka uko na kanamba kake pale, tupie yeye 200. Baraka zikikuja kwa mama yako zinaingia mpaka kwenu. Maisha inafanya nini? Inabadilika. Praise the name of the Lord. Na sijui tokotoko hiyo imetoka wapi? Oh, imetoka ya kwamba ni vyema kujua ya kwamba tuko na mzazi na pia mzazi anaweza kunena mambo ya baraka juu ya maisha ya nani? Juu ya maisha yetu. So nimesema ya kwamba when a Christian don't tithe, rob God of opportunity to bless their lives. Wakati Mkristo amekosa kutoa tithe yake ama fungu lake la kumi, anaiba, na hapo anaondoa the opportunity. Opportunity Kiswahili, anaondoa nafasi ya Mungu kuweza kubariki maisha yake. Kwa hivyo wakati Mkristo hatoi fungu la kumi, huibia Mungu nafasi ya kubariki maisha yake. When a Christian don't tithe, they limit what God can do in their life. Wakati Mkristo amekosa kutoa fungu lake la kumi, ana limit. Ana limit. Kiswahili, hebu toa hiyo Kiswahili mzuri. Anapima, anamfanya Mungu, he limit what God. Anapima kile Mungu akiweza kufanya katika maisha yake. Jichunguze na mimi nijichunguze. Nione ya kwamba kama nimefanya Mungu apunguze vile anahitaji kunifanyia katika maisha yangu. Kwa sababu ya kuwa nini? Kwa sababu ya kuwa nini? Mwizi. Hapana, hapa inasema natuita wezi. Kwa sababu ya kuwa mkora, hakuna mtu anafurahia mkora. Na tukisikia mkora sasa hapa kwa barabara saa hii nafundisha hii, anakibishwa, hata sisi tunatoka na mawe, hata ibada inaweza kufika. Na kila mtu ako na mawe ya kugonga nani? Huyo ameibia mama Ima simu, wewe umembia mwenye vyote. Ameninyang'anya nini Kamau? Tablet hii. Tunaenda tumemgonga na nini? Lakini sisi tumemwibia nani? Mungu aliye na baraka zetu. Huyo hata akipigwa hana nini? Praise the name of the Lord. So is tithing all that required? Fungu la kumi ni kutoa fungu la kumi ni hali ya kutoa chochote kinachohitajika. Ukisoma inasema God's word command tithe and offering. Neno la Mungu linaongea mambo kuhusu hali ya kutoa fungu la kumi na sadaka. Praise the name of the Lord. Number 10, tunaenda kumalizia. Is it tithing an Old Testament rule? Mambo ya kutoa fungu la kumi ni mambo ya Agano la Kale. No, tithing was introduced in the Old Testament. Mahali mambo ya kutoa fungu la kumi iliweza kupeanwa ni katika Agano la Kale, but still was observed and practiced in the New Testament.
Yes, in the Old Testament ndio iliweza kufanya nini? Kupeanwa na kuwakilishwa. Lakini hata siku ya leo katika Agano Jipya tunapata ya kwamba hiyo mambo ya kutoa fungu la kumi inaendelea. Ukisoma in the book of Matthew chapter 23:23, Mwangi, nikumalizia, karibu sana mzee. Leo tunaongea mambo ya kutoa, ya kupeana fungu la kumi na sadaka. Tuangalie mahali tunaweza kuwa tumeimba na tukaona ya kwamba kifunguo baba mzee ni mimi niko nacho cha baraka, na mimi ninaweza kukitupa na ninaweza kujifungia na kufanya nini? Kufungua. Hebu tumeweka, inasema ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, nyinyi wanafiki, kwa maana mnatoa zaka ya maana, bizari na chira, lakini mmeacha mambo makuu zaidi ya sheria, yani haki, huruma na uaminifu. Haya inawapasa kufanya bila kusahau hayo mengine. Kwa hivyo walikuwa ni Mafarisayo. Nasema ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, nyinyi wanafiki, kwa maana mnatoa zaka ya maana, bizari na chira, lakini mmeacha mambo makuu zaidi ya sheria, yani haki, huruma na uaminifu. Haya imewapasa kuyafanya bila kusahau hao mengine. Kwa hivyo wakati tunapoendelea na hali ya huduma ya yale mambo mengine, na tukitoa zaka zetu na sadaka zetu, tusitoe kwa ajili ya kuona ya kwamba the ya njia yoyote tunayotumia ili tukaweza kuifanya kutoa mali zetu kwa sababu ya kazi ya Mungu, tunatoa kwa njia inayostahili na njia inayohitajika. Na so wacha tusiingie hapo sana. Hebu weka 2 Corinthians 9:7. 2 Corinthians 9:7. 2 Corinthians 9:7. Fasa fasa, nataka tumalizie. Kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Hebu kwa moyo mkunjufu, naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Hello? So tukitoa, tutoe kwa moyo mkunjufu na tujue ya kwamba naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi. Kwa hivyo sometimes tunazuilia baraka, anasema kwa wingi ama kwa kidogo? Kwa wingi. Kwa hizi baraka za wingi, sasa tukipata 1,000 leo, sasa umeguza mbingu. Hakuna mtu anaweza kutembea. Kuna mamilioni ya pesa imetugoja ili tukaweza kusimamisha kazi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Tukiwa waaminifu kwa hiyo kidogo, Mungu anataka tuaminike, atatuaminia mambo makubwa. Ya kwamba wakati tumesema ya kwamba tunahitaji kununua kitu fulani ni ya 50,000. Unasikia pale Jimo amesema hiyo 50,000 isiwasumbue, already nimefanya nini? Why? Maana amebarikiwa kwa wingi. Tukifika mahali tunahitaji kununua kitu ya 100,000, mzee anasema hata hakuna mchango, tunafanya nini? Tunafanya. Maana naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachohitaji. Ni yangu nimeandika. Lakini hebu niambieni, tukiwa sasa ni kanisa tu, tukitaka shilingi 3,000 kama zile tulikuwa tunataka Jumapili, tunapata 1,000. Hiyo ni kitu sasa kushinda tukichanga kama huu. Lakini tutafanya hivyo maana pengine Baraka tumefanya nini? Maana kuna mambo tumekosa kufanya nini? Kutimiza. Muwe na kila kitu mnachohitaji ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Hello? Tutaingia hapo, enda usome hapo chini kidogo. What should my attitude toward tithe? Nikienda kupeleka tithe yangu, niwe na tabia ama mudi wa aina gani? Praise the name of the Lord. Ninaweza kuwa I should have attitude of joy and willingness that God has blessed me to send back into the ministry. Kwa hivyo wakati unapoenda ninafaa, yeah? What should I, my attitude? Yeah? Nikienda kupeleka mzee hii fungu la kumi, sadaka yangu na chochote nataka kupeana kwa nyumba ya Mungu, nikipeleka kwa njia gani? I should have an attitude of joy. Niwe nikipeleka niwe na tabia ya furaha, willingness that God has blessed me, kwa sababu Mungu amekubariki na kile ninaenda kufanya ni kurudisha tu mapato kiasi katika huduma yake. Hello? Kile unaleta ni kidogo tu. Si tumeona ni ukiwa na shilingi 10 is only one bob. Ukiileta uilete kwa nini? Kwa furaha, kwa moyo mkunjufu, kwa njia ya kucheka, kwa njia, lakini usilete kama umenuna. Ukitoa kama umenuna, paragasa. Hiyo maneno tena imeharibikia wapi? Maana sadaka yako na ya Kaini itakuwa kitu kimoja. Kaini kupeleka sadaka yake haikuwa shida, maana Kaini alikuwa mkulima. Mlikuwa mnataka apeleke mbuzi kutoka wapi? Angepeleka kutoka wapi? Kaini alikuwa nini? Mkulima. Ndugu yake alikuwa mfugaji. Kwa hivyo fungu la kumi unapeleka kile uko na. Lakini tofauti ya hawa watu wawili ni ya kwamba yule alileta kwa moyo wa furaha, lakini huyu hata kama alileta, labda alileta kwa moyo unanugunika. Bebe hizi ciakwa, fertilizer nimenunua mingi, sijui mbolea nimefanya, sijui nimefanyia kazi fulani, akaanza kufanya nini? Hesabu. Kwa hivyo hata akipeleka, wacha nitumie Baba Mary, maana ninajua hata nifanya nini. Naweza kujiuliza sasa hii fungu la kumi naambiwa nifanye nini? Naamuka huku usiku wa saa 10 na pikipiki. Nikienda kwa baridi kwa barabara, kanisa liko na nini? Fadhita ako na mimi. Kiu ni kihoto kimwe gĩa gwĩka atĩa? Hiyo ni si ni sababu moja ya kusimamisha, na yenyewe ni sababu mzuri sana. Maana aliamuka akaanza kazi yake, anafuga saa ngapi? Saa 6 ya usiku ama saa 4. Akifika nyumbani amechoka, hata akijiwekelea ni nini? Alafu akifanya mahesabu yake akiangalia, naona nimepata ngiri, nitoe 100. Na yale toro kwa moka, hapana toa. Mwingine naye anafanya namna gani? Lakini anasikia nimesukumwa kufanya nini? Lakini itapeleka tu, lakini singo usitoe. Maana wewe ulitoa na yule, wewe umeleta singo upande na yule alikosa kutoa. Mungu akisema hawa wameniibia, uko pamoja na nani? Na yeye. Lakini wakati wowote utakuwa mwaminifu na utoe kwa moyo mkunjufu, utoe kwa moyo wa furaha. Hiyo furaha unaonyesha itafanya Mungu afanye mambo makubwa na mabadiliko itaanza kuonekana tukianza kuwa waaminifu kutoka siku ya leo hapa kanisani. Halo? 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 Ama imesemaje? When money comes in to your heart, your first thought is not look at the money I have, but instead look how much money I have to tithe with. Wakati mapato yako imeingia kwa mkono, Kwanza usihesabu, kwanza kupakia ile mapato yako vile utafanya nini? When money come in your hand, your first thought is not, mawazo yako ya kwanza isiwe ni kuangalia look at the money I have, kuangalia ile pesa niko nazo, but instead, lakini badala ya hiyo angalia ni kiwango gani ninafaa kutoa cha fungu la kumi nikipeleke. That is the faithfulness. Hello? Ilifanyika hivi nikimalizia siku moja hapa, hii gari wakati nilinunua ikaenda ikaleta shida ya engine. Ikanock. Iliponock sasa ilikuwa tu inatoka hapo inaweza kufika hapa kanisani. I think tulikuwa na mtie, tulikuwa tuna muda mtindo wa kukuja hapa saa 11 asubuhi. Tukaomba, wakati tuliomba nikaambia ndugu yangu, nikamwambia na tuombe Mungu hii gari sasa mahali imefika inahitaji injini nyingine na total amount ni 70,000. Na hapo bado nilikuwa na deni, maana hiyo gari nilikuwa na vitu nilikuwa nimekopa na nimechukua, na ilikuwa so nikipata hiyo ilikuwa almost 100 and kitu pesa nilikuwa nahitaji na si na I remember tuliweza kushikana hapa na Mutie, ilikuwa ni 6 tukimalizia maombi. Na tulitoka hapa nje tukafanya mkutano hapa nje wa open air. But kutoka saa 12 ya asubuhi ikifika hiyo saa 12 kukakuja mtu hapa akanisalimia. Na alinipigia akaniambia sijui ya kwa, akaniuliza niko wapi, nikamwambia hata tuko hapa kanisani. Akaniambia
Wacha nikuja nikikusalimia. Wakati alikuja ili aweze kunisalimia, tukiwa na yeye akaniambia hapana, hata nimetumwa hapa na nimekuletea hii bahasha.
mamamu ameniambia nikuja na hii bahasha nikuletee, nataka kukubariki. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati niliangalia ile bahasha nikapata iko na 100,000. Tulikuwa hapa nje. Wengine wakifunga vyombo, nikaita Mutie nikamwambia kuja uone Mungu wa masaa 12. Tukakuja hapa tukashukuru Mungu. So ni hivyo nimeona hapa imesema kitu cha kwanza kiliingia ndani ya mawazo yangu ni ya kwamba niko na deni na nahitaji hichi, na nilikuwa nimeomba asubuhi. Lakini kitu cha kwanza nilichokifanya ni kutoa fungu la 10 ya hiyo pesa. Ilikuwa ngapi?
10,000.
10,000. Na 2,000 naye nikaambia Mutie, tuliomba na wewe 2,000 shika kwanza uende ukanunulia watu wako nyama ukikula hapo. Nikialafu kutoka hapo nikaenda kupanga mahesabu ya kununua hichi na kulipa ile deni nyingine. Praise the name of the Lord. But the first thing nilitoa. Another time tukaenda nikapata, I think ndio tulikuwa nakuja kununua hii gari. Tukaenda watu wakaniambia hii plot yangu kile nataka ni ya kwamba tunataka kuuza hii plot na ukiuza kuna percentage tutakupea. Lakini ukiuza zaidi ya hiyo pesa ya juu utauza ni yako. So ile pesa walikuwa wameniambia niuze milioni 1, tukaenda nikapata mtu ananunua 1.5. Na mwenye kununua 1.5, so nikienda nitapewa pesa ngapi? That is why sikuwa na hiyo gari. So wakati nilienda nikapata sitawapatia, nikawapatia pesa yenu ndio hii cash 1 million. Hiyo ingine nikabaki nayo. I remember nilienda pale Equity nikaenda kuweka hiyo pesa. Kwa hivyo so nilipata pesa ngapi kwa hiyo pesa? 500,000. Tithe yake ni pesa ngapi? 50,000. Na unaangalia uko na shida zako na unahitaji kufanya mambo mengine. I remember nikaenda pale Equity, kapatia madam nikamwambia ni hebu niwekee hii 450,000. Akaniangalia, unajua sasa wanashindwa. So nilikuwa na AT wakati huyo. Nikamwambia ni nini umefikiria, si upige simu. Unajua sasa apigie askari simu. Kaona nikamwonyesha hata nikiojo hata gari niko naye. Kawekelea kifungo ya gari hapo. So ile akili alikuwa naye ya kutaka kujua nimetoa pesa wapi, maana siwezi nikatoa. Kaniambia hapana, sina shida. Akaweka. Nikamwambia hata sijamalizana na wewe. Hii 50K weka kwa hii account ya Christian Fellowship Trust Church. Andike leo nani ngiri 50 njigue wega. Nikapeana. So that is nasema ya kwamba wakati sasa umepata mapato, umepata ile imeingia kwa mkono wako, usifanye hesabu yako ya kwanza
Ni pesa fulani, maana mambo ni mingi ya kufanya na hiyo pesa. Lakini wakati imeingia kwa mkono wako, wacha mawazo yako ikuulize, kwa hii pesa nimepata 10% ya hii ni kiwango gani? Wacha Mungu aone your faithfulness. Nikatoa nikaweka kani hii inaenda kwa kani, nikamwambia hata hiyo no ni yangu tu, hiyo ni tithe nimetoa. Nikaweka kwa akaunti ya kanisa, sitangoja siku ya Jumapili. Hapo sasa ndio nilikuja nikapata hiyo gari. Praise the name of the Lord. Maana nilikuwa naomba Mungu anisaidie nipate gari, maana ile ya kwanza ilikuwa tumebadilishana plot na gari. Gari mkora mchungaji ananiuzia ni bovu. Aniambia injini ameendea Mombasa, hakuna makaratasi. Kumbe imeoza kabisa. Mungu akasaidia nikaweka gari pale. Siku moja akatembea, kaniambia si unipatie hii gari, nikamwambia gari yako beba. Sasa sikuwa nimembadilishia. Sijui nini, sijui nini. Yeye alibeba maiti yake ya gari, mimi nikabaki na shamba yangu na nikapata. Kwa hivyo kuaminika kunafanya Mungu afungue njia mingi. Praise the name of the Lord. Let us ask to be faithful. Kwa hali ya kutoa, na utoe kwa sababu ya kitu kingine. Wewe toa na hata usitake kujua ni nini inafanya. Wewe toa, timiza nini? Timiza maandiko. Na pamoja na kutimiza maandiko pia, ukifanya hivyo tuliona ya kwamba unaobey vile neno la Mungu linasema. Wewe ondokea, nikikula wacha nikule, wacha treasurer akikula akule, wacha secretary akikula akule. Yeye akiadhibiwa na akiulizwa, wewe hau mradi wewe umetimiza mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. So but instead look now, look how much money I have to tithe. What is the spiritual impact of tithing? One is worship. What is a worship. Kutoa kwako kwa sadaka ni worship. Hiyo ni kuabudu, yeah? Giving is an act of worship. In the book of Proverbs 3:9 and 10. Nani yako na hiyo asome tumalizie? Eh? Si soma, soma, soma. Acha na stima. Hivi vyombo tulizipata hiyo. Hata siku anataka kufanya nini? Nilisahau na kuambia nani akuja online wakati tukiwa online. Na hata unaweza kupata hata mau huko ndio matusi iko mingi. Naona hata yeye ameingiwa na roho ya pesa.
Proverbs
Proverbs 3:9 and 10.
inasema ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika, viriba vyako vitafurika kwa mvinyo mpya.
Ehe. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika. Viriba vyako vitafurika kwa mvinyo mpya. Praise the name of the Lord. Tufanye nini? Hebu rudia kwa mstari wa kwanza.
Inasema mheshimu Bwana.
Kwa hivyo wakati unatoa ni kumheshimu na mheshimu nani?
Bwana.
Bwana. Mungu anataka tu heshima yako ili akuheshimishe zaidi ya hivyo. Umheshimu na kidogo, akuheshimishe kila mahali ukienda, unasikia ya kwamba hautakaa hapo nyuma, kiti yako iko hapo mbele. Ili nigetha ũgĩthũywo. Maana una kitu unaweza gutho wake nyajui. Ili uthũywo, maana kuna kitu unaweza guthuywo, lakini kuna mtu anaweza kukaa hapa, ukuja mtu mwingine pale uambiwe hebu wewe toka hapa, enda ukae ile ya nyuma, maana hakuna kitu unaweza gutho. Hata kama uko na ushuhuda wa aina gani, hakuna kitu inafanya nini. Kwa hivyo tuheshimu Mungu na malimbuko yetu. Praise the name of the Lord. That is tithing. Wakati unatoa tithe yako is a worship. Ni kumwabudu nani? Ni sehemu moja ya kumwabudu Mungu. When you tithe, we are saying God is first in my life. Pia wakati unatoa ni kuonyeshana ya kwamba ule umepatia kibao mbele ni nani? Ni Mungu. Where should I start tithing? That is the last one. Ndio ilikuwa ya mwisho, eh? Nimeandika hivi. Hey, start now. Nauliza ni wakati gani nitaanza kufanya nini? Kutoa fungu la kumi. Start now.
The moment you came into knowledge of truth, make the necessary change to obey the word of God. Praise the name of the Lord. Wakati umekuja kufahamu ukweli, fanya harahara. Unaenda kule. Fanya harahara. Badilisha. Fanya harahara. Make the necessary change to obey the word of. Fanya haraka haraka kuweza kuobey, kutii na kutimiza neno la Mungu. B, this change will require repentance. Hii mabadiliko pia inahitaji haya mambo ya kutubu to God for your disobedience. Kwa hivyo na ukifanya hivyo, kuwa na wakati mzuri wa kutubu. Halo, kwa sababu ya kutokuwa na nini? Disobedient. Kwa sababu ya kuwa disobedient, kutokuwa mtiifu. Na ni including me leo inahubiria sisi wote. Halo? Kwa hivyo tutaanza kutoa sasa. Toka leo tumejua, tumefahamu ukweli, tutaanza kufanya nini? Kutoa fungu letu la kumi na zaka na vile inavyohitajika, na kutoka hapo tutubu, tuambie Mungu atusamehe kwa sababu tulikosa kutii. But one definition of repentance is to think again or to have a radial change of mind. Na see, the product of repentance is God's forgiveness and blessing. Kwa hivyo hali mazao ya kutubu ni Mungu kutusamehea na kuanza kutubariki. Praise the name of the Lord. Hello? So kama tumekimbia, ukitaka kuirudia hiyo kitu, enda kwa YouTube yetu ya Christian Fellowship Trust Church, utaweza kuipata mahali pale, na hayo mafundisho ukiyahitaji pia niko naye hapa kwa iPad, naweza kukutupia na ili tukaweze kuona ya kwamba tumefanya hivyo. Kwa hivyo ni vyema kuwa waaminifu na ili Mungu naye awe mwaminifu kwetu. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana